Agano la Kale ni kivuli cha mambo mema yajayo. Agano la Kale ilikuwa ni kivuli, halikuwa kitu chenyewe. So kwa hiyo alitumia vitu vinavyoonekana kama, yani alitumia vitu physical kuelezea vitu vya rohoni ama kuelezea jambo la rohoni. So hao watu walikuwa katika mwili, hawangeweza kuelewa. 1 Corinthians 2:14 nasemaje? Hao watu wa mwilini ni vigumu kuelewa mambo ya rohoni. 1 Corinthians chapter 2:14. Yeah.
Wakorintho wa kwanza 2:14 anasema hivi: Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu,
Yeah. Yeah. Hata hawezi kuyafahamu.
kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yeah. So Musa alipitia hali ngumu. Yesu pia alipitia hiyo hali akiwa kwenye mwili. Kuelezea hawa jamaa ndio acha kumuelewa halikuwa jambo rahisi. So hao walikuwa katika mwili, hawakuwa wanaelewa mambo ya rohoni. Wakiambiwa mambo ya Roho Mtakatifu ama habari za Mungu kukaa ndani yao, hawangeweza kuelewa. Hebu sikia, iko hivi. Hao watu ungewaambia hivi, nataka tu upige picha kwa mtu ambaye hajui mambo ya Mungu. Uende umwambie kwamba Mungu atakuja achukue mwili wa mwanadamu. Alafu umwambie atakuwa mwanadamu kabisa 100%. Alafu huyo mwanadamu atakufa na atasikwa. Siku ya tatu atafufuka. Alafu akishafufuka, wote watakaomwamini yeye ataenda kukaa ndani yao. Mtu wa asili atakuelewa. Na mwani atakuuliza, mtu anaweza kufa afufuke mwenyewe? Mtu anaweza, yani ni kama angalia wanafunzi Wayahudi. Wakati ambapo wanafunzi Yesu anawaambia, ni John chapter 6. Yesu anawaambia mambo ya kukula mwili wake na kunywa damu yake. Na Wayahudi kunywa damu bwana ni kama uchawi mkubwa sana. Sasa walishangaa sana, huyu mtu alikuwa anazungumza mambo mazuri. Ghafla amebadilika, anaanza kuzungumza mambo ya kula mwili na damu yake. Si walimwacha wengi? Kikundi cha watu kikamwacha. Hatuwezi tolerate mtu kuanza kutuambia namna kunywa damu yake na kula mwili wake, haviwezekani na viingii. Kulingana na mila yetu, kula mwili wa mtu ni uchawi, kunywa damu ya mtu ni uchawi mkubwa sana. Wakamwacha. So manake wanafunzi wale hawakumuelewa Yesu. Sasa wale Musa alikuwa nao pia angewaeleza kwamba Mungu atakuja awe mwanadamu, alafu atakufa, alafu atakaa ndani yenu. Wangemwambia Musa, yani hawangemuelewa Musa. So Musa alitumia mambo yanayoonekana kuelezea kiumbe kipya. So Musa alipotengeneza hekalu la kukutania, yani alipowaambia watengeneze hekalu la kukutania, alikuwa anawaonyesha mfano wa kitu halisi kwamba kuna wakati Mungu atakaa ndani ya wanadamu na ataishi katikati yao. So walifundishwa kutumiwa parables ama mifano. Yesu pia anasema kwa mifano. Si ni kweli? Yesu pia alisema kwa mifano kwamba nitasema kwa mifano kwa sababu wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. So si namna umekaa hapo unanisikia. Kuna namna unahitaji ukisikia upate uelewa na uamini. Si maana kama ni kusikia tu watu wanasikia, lakini hawaelewi wanachokisikia.
Na kwa sababu hawaelewi wanachokisikia, hawawezi wakafanya nini?
Kamili.
Hawawezi wakaamini. Anasema wana masikio lakini hawasikii. Wana macho ya kuona lakini hawaoni. Hapa macho na acha niache hapo. Niende mbele. So sababu ya Musa kutumia mifano au vifuli ni kwa sababu hawakuikubali ama hawakukubali ujumbe ambao Musa alifanya nini? Alikuwa amewahubiria. Ni kama penye tumesomewa Exodus 20 pale moja mpaka penye tulifika. Musa aliwahubiri, alipowaambia waende mlimani. Si Musa aliwaambia waende mlimani, waende wakutane na Mungu. So Musa alipokuwa mlimani alianza kuwafundisha. Na ile huko mlimani walikaa, hawakuenda tu siku moja watoke, walikaa. So Musa akaanza kuwafundisha kuanzia Exodus mambo ya upendo na kupendana wao kwa wao. Ukija kuna mahali maandiko yanasemaje? Musa alipomaliza kuwahubiria Injili. Hiyo ilikuwa Injili, huenda haikuwa siku moja. Aliwatandika Injili. So conclusion ya jamaa hebu sikia. Baada ya kuwa Musa amewafundisha Injili, namba 18, Exodus 20:18. Huku kwote hiyo ni Injili, Injili ya ukombozi kabisa ambayo inahubiriwa katika ufufuo wa Kristo. Hicho ndio Musa aliwahubiria. So Musa alipomaliza kuhubiri 20:18 Exodus, watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti za baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. So Musa amewahubiria Injili. Hawa jamaa badala ya kuona ndani ya Injili waone wema wa Mungu. Ndio sababu mtu akisoma hizi sheria huwa anaona vitu tofauti, si ni kweli? Sio vile umetuelezea. Wewe umetuelezea kabisa namna inavyostahili kuona. Sasa hawa Musa alipowafundisha, jamaa waliona nini? Umeme. Yaani Injili ni kama watu wako, tunafundishwa watu wako makanisani, unapofunua neema au wanaona mauti. Sika unalipata? Wakaona nini? Umeme. Badala walikuwa waone wema wa Mungu, waone rehema za Mungu, waone neema ya Mungu, waone fadhili za Mungu, lakini kila hao waliona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima ukatoka moshi. Sasa waliona mpaka huo mlima unatoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka. Yaani badala ya kuwa na ujasiri wa kuona wema wa Mungu, hao wameona matisho mpaka wakaanza kutetemeka. So wakafanyaje? Wakasimama mbali. Wakasemaje? Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. So baada ya kuwa Musa amewahubiria Injili, hawa conclusion yao wameona nini? Kufa, mauti. So ndani ya Injili unafaa uone nini? Uzima. Lakini hawa waliona nini? Mauti. Hicho ndio kinaitwa kiburi cha uzima, kutokuamini, hukumu wa mioyo. Umefundishwa wema wa Mungu, alafu wewe kile unaona kifo. Unaona kifo. So hiyo ilikuwa Injili pure. Ndio ukifuatilia hapo Musa aliendelea, wacha tusiende kwa Musa aliona kazi ngumu, haikuwa rahisi. Umehubiria watu Injili alafu wanasema Bwana, tunaona mparakumu, tunaona mlima moshi unatoka. Wanatetemeka, wanakaa mbali. Wanamwambia Musa, ah! So hao wenyewe walikataa kwamba Mungu asiseme na wao. Lakini Musa alikuwa anawaelekeza kwamba Mungu ni wa rehema. Mungu amejaa neema, anataka kuongea na mtu moja kwa moja. Lakini wakakataa, wakatengeneza Musa awe kama mediator kati yao na Mungu. So mtu aliyetengeneza mpatanishi ama mediator katikati ni mwanadamu aliyetengeneza, si Mungu aliyetengeneza Musa aenda azungumze kwa Mungu alafu analeta kwa watu. Ni watu wenyewe waliojitengenezea Musa awe msemaji wao. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Si mpango wa Mungu huo. Huo ni mpango wa kutokuamini kabisa. So hawa watu hawakuamini ujumbe wa Mungu. They don't accept the message. So kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, Musa alitumia vitu vya kushikika kufundisha vitu visivyo vya kushikika. Nimesema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, Musa alitumia, ilimbidi Musa kutumia vitu vya kushikika kuelezea vitu visivyoshikika. Ni kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yao. Kama ingekuwa hivyo, ingekuwa tu Musa anawaambia tu habari za Roho, habari za Injili, wanaamini na wanasonga. Yaani hakuna namna ambayo utatengeneza vitu vya kuonekana unatumia sijui nini ndio uelezea. Unazungumza lugha plain. Kama Yesu aliposema hivi, anao amri ya kuvunja hekalu siku moja na ya tatu ajenge. Si kweli? Hawakuelewa kitu. Yesu wakasemaje? Anasemaje hekalu ambalo tumechukua miaka mingapi kulijenga nini na nini na nini? Anasemaje kwa siku moja atalifunja na jenge kwa siku tatu? Na hili hekalu imetukarimu miaka 40, 40 years, kitu kama hiyo. So maandiko yanasema baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi wakaelewa kila Yesu alipokuwa amewaambia. Manake walipakia kuwa hawaelewi. Ndio sababu kabla Yesu alipozungumza mambo ya hekalu, nitavunja kwa siku moja, kulijenga kwa siku tatu, kimya. Yesu anapofika mahali anazungumza plain language, anasema yanipasa kwenda msalabani nife. Shetani akainuka kwa ndani ya Petero akasema haiwezekani. Sasa hapo unajua alizungumza plain kwamba yanipasa kwenda msalabani, kwenda kufa. Shetani akasema hapo haiwezekani. Na tunajua vizuri pasipo mauti hakuna nini? Ukombozi. So Ibilisi ndani ya Petero akawa anapinga nini? Ukombozi wa mwanadamu ndani ya Kristo.
Hata mahali anaposema kitambo kidogo mnaniona, kitambo kidogo hamnioni.
Yeah.
Kaanza kuuliza kwani anaenda kujiua huyu ama anasema nini?
Yeah. Kwani anamaanisha anaenda kujiua ama anamaanisha nini? Kwa sababu yaani akizungumza mambo walikuwa hawampati. So ilikuwa inambidi anarudi wapi? Kwa parables, kwa misemo. Tuelewe alichokiona Musa na alichokitengeneza ni vitu viwili tofauti. Maana aliambiwa nini? Hapa anaambiwa atengeneze mfano wa vitu alivyoviona. Musa aliambiwa atengeneze mfano wa vitu alivyoviona. Maanake si lengo la Mungu kuvitengeneza, lakini hali ya mioyo ya watu wana wa Israeli ndiyo iliyo demand kutengenezewa vitu vya kuonekana. Maana Yesu anasemaje na Tomaso? Heri aaminie pasipo kuona.
Kuona.
Sawa wana wa Israeli, heri Musa alipokuja akawaambia kuhusu kwamba kuna kitu nimeona. So usifikirie, anyway, nataka nielewe kuanzia leo hivi. Hii Biblia Biblia mingi imebeba kitu kinaitwa summary. Haijapeana all story. Ni kama, yani hawa waandishi walikuwa kama wanahabari. Mwanahabari akija hapa hatachukua story yote apeleke kwenye TV. Atachukua summary ya kile kilichotendeka alafu ataonyesha kwenye TV ama kwenye media. So hawa pia walikuwa wanapeana summary. So Musa aliwahubiria kuhusu alichokiona katika roho, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao ilimlazimu Musa sasa afanye sawasawa na mioyo yao. So Mungu kumruhusu Musa kutengeneza ni kwa sababu hawa wamekataa kuamini ujumbe ambao Musa ametoka nao mlimani. Wamekataa kuamini. So hiki cha kutengeneza kile Musa alitengeneza kwenye mwili si original, but original ni kile ambacho alikiona katika roho. Mfano, siku kama ya Pasaka, Siku kama ya Pasaka, Pasaka sio kuchinja, sio lengo lake. Pasaka ya wana wa Israeli si walichinja, lakini lengo la Pasaka sio kuchinja, sio mambo ya kuchinja na kukula. Maana tunaona ina taratibu zake. Pasaka pia silikuwa na taratibu zake. Ukisoma Pasaka ina taratibu zake, zimeambatanishwa pale, taratibu zake ziko. So Musa alitumia kufundisha mambo ya rohoni. Musa alitumia mambo ya Pasaka kufundisha mambo ya rohoni. Anaposema wachinje, walikuwa waelewe kwamba sadaka ambayo inahitajika ni Kristo, sio wanyama. So hawakuwa wakwame kwenye sadaka. Yaani Musa akiwaambia kwamba wachinje kondoo sio wafanye nini, walikuwa wasikwame. Ni kama wakati Musa anawaambia wakitaka kutoka Misri wachinje mwana kondoo wapake damu yake kwa mimo ya milango nini, hawakuwa wakwame pale, walikuwa waone Kristo ndiye mtetezi wao, ndiye msaada wao. So Musa alitumia Pasaka kuelezea mambo ya nini? Ya rohoni, si kuchinja. Lakini jamaa walikuwa wanakwama huko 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 huko. So haya yote mambo ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ni lugha ya picha ya Musa alitumia kufundisha mambo ya roho, namna uzima wa milele utakavyokaa ndani yao. Ni kama wakati wa Pentekoste. Unajua Yesu ni mwalimu mzuri. Alipofufuka alifundisha hawa jamaa. Unajua Wayahudi walikuwa na sikukuu nyingi. Sikukuu ya mitende, sijui nini, walikuwa na sikukuu nyingi. Na kulikuwa na nyingine inaitwa Pentecoste. Pentecost ilikuwa pia ni sikukuu. Ndio sababu Yesu aliwafundisha hizo sikukuu zote za Pasaka, za nini, za mikate, sio hiyo vitu yote. Aliwafundisha akamwambia hii inamaanisha hii, hii inamaanisha hii, hii inamaanisha hii. So maana yake Musa alipokuwa anaandika haya mambo alikuwa anamaanisha hiki na hiki. Ndio sababu inapofika siku ya Pentekoste walikuwa tayari wanaelewa kile Musa alikuwa ameandika. Ndio sababu siku ya Pentekoste ukisoma kuna mahali inasema kwamba kuna watu walikuwa na Luka, kila mtu alisema, inasema hadi kulikuwa na watu pale, kabila zilikuweko pale, na watu wakasema wewe unasikia Luka yangu na nini hiyo ya mambo ya Acts. Hao wote walikuwa ni Wayahudi, hawakuwa watu wa mataifa hawakukuweko. Maana siku ya Pentekoste ni siku ya Kiyahudi, ni siku ya Wayahudi ambao wanasherekea. So Wayahudi walitoka kila pande. Iko hivi, Wayahudi walikuwa wanakaa ni kama hapa Kenya kuna watu wanakaa Tanzania, Uganda, huko England. So kuna siku kubwa kama hiyo ikifanyika ni kama vile huwa mnaona sikukuu zinafanyika Kenya, alafu watu wanatoka sehemu zao wanakuja. Wanatoka kule wanaishi wanakuja. Wanapokuja, elewa kuna Mkamba amekuja, Mkikuyu amekuja. Hizo kabila zote zimekuja kwa ajili ya kusherekea. Na wote walikuwa, sikukuu ilikuwa ni fanyikie wapi? Yerusalemu. So wote walikuja. Hata Paulo, ukisoma Paulo, hata Paulo aling'ang'ana kutoka kule alikuwa kwamba asikose hiyo siku. Paulo alikuweko katika siku ya Pentecost. Kisoma hata yeye aling'ang'ana. Paulo alikuwa anaishi Asia. Paulo alikuwa anaishi Asia. So aliposikia sikukuu ya Pentecost, hata yeye ilibidi atengeneze mambo, aende wapi? Atoke Asia aende wapi? Kwenye Yerusalemu mahali sikukuu iko. Amen.
Unajua ni kwa nini nacheka? Unajua Pentecoste watu wanafikirianga.
Tumia hiyo nini ndio.
Kumbe hapa Pentecoste ilikuwa sikukuu, lakini ukifuatilia ama watu ukisikia vile wanazungumza wanasema Pentecoste ni siku yenye Roho Mtakatifu alishuka. Yaani maanisha haikuwa siku kama, yaani kwa mfano tuseme leo ndio Roho Mtakatifu anashuka, sasa tunaita hiyo siku fulani ama hiyo Pentecoste. Lakini kumbe Pentecoste ukiangalia vizuri ilikuwa sikukuu yao, ilikuwa tu siku ya kawaida kwao, lakini ilikuwa siku maarufu ya sikukuu kwao.
Yeah. Very good. Kila tofauti ya wanafunzi ni kwamba Yesu alikuwa amewafundisha, na siku zote walikuwa wakikaa wakitumu kwenye maombi, walikuwa wanajua kuna kitu kitafanyika kwao.
Kitu kitatendeka, watapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao. Hao walikuwa na picha. So hao hata ilipotendeka walijua kwamba kile tulichoambiwa na Kristo kimefanya nini? Kimetimia. Ndio anasema haya ndiyo Yoeli aliyotabiri. Mambo haya ni makubwa. So Musa hakutumia lugha plain. So ni makosa kusema Musa akisema mti na wewe unasema mti. Nafikiri hilo likuelee. Ni makosa kusema Musa anapotaja mti na wewe unataja mti. Yeye ametumia lugha isiyo plain. Musa akisema mti na wewe unasema mti, no. Yaani unasoma mti wa uzima wa milele, alafu unawasa miembe, unawasa mapera, mapaipai. Utakuwa umemnukuu Musa vibaya. Musa alitumia miti kufundisha mambo ya roho. Hawa watu walikuwa na picha ya uumbaji. Hawa watu walikuwa na picha ya uumbaji, uumbaji wa mwilini walikuwa nao. Tunaona kwenye uumbaji Musa hakuchukua kila kitu, alichukua kitu pekee kilichoendana na uzima au Kristo. Hawa watu walikuwa na picha ya uumbaji wa mwili. So Musa hakuchukua kila kitu katika huo uumbaji wa mwili, alikuwa anachukua vitu peke yake ambavyo vinaendana na uzima ama na Kristo. So tunaona mitume walipokuwa wanafundisha kuhusu uzima ama kiumbe kipya ama haki ipatikanayo kwa imani. Nasema hivi, tunaona mitume walipokuwa wakifundisha kuhusu uzima, kiumbe kipya ama haki ipatikanayo kwa imani, msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi na kadhalika. Ni vitabu kani walikuwa navyo? Walikuwa na kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Na huko ndio walihubiri nini? Uzima wa milele, kiumbe kipya, haki ipatikanayo kwa imani, msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi. Sasa walitumia vitabu vya Agano la Kale kufundishia mambo haya. So haya mambo yalikuwa katika vitabu vya Agano la Kale, lakini watu hawakuwa wanayaona. So ukisoma Yesu anafanya nini? Akafungua maandiko. Unajua alifungua vitabu kani? Agano la Kale. Yesu akafungua maandiko Agano la Kale. Hakukuwa na vitabu hivi akina Matthew na ama nyaraka. So kitabu cha kusaliwa kwa Yesu hakiwezi kukuwapo kama Yesu hakuweko. Kitabu cha kusaliwa kwa Yesu hakiwezi kukuwapo kama Yesu hakufanya nini? Hakukuweko. Kitabu cha wanaweza andika usawa wa Kristo kama hajakuweko. Sasa kama wameandika ni kwa sababu alifanyaje? Alikuweko.
Huwezi andika historia ya mtu kama
Kama anaishi wanaandika kama amefanya nini? Ameshatoka. So wakati mitume wanaandika nyaraka, wakati mitume wanafanya nini? Wanaandika nyaraka. Mathayo mpaka Yohana, hivi vitabu havikuwepo. Wakati nini? Nimesema wakati mitume wanaandika vitabu vya nyaraka, Mathayo na Yohana, hivyo vitabu havikuwepo. Katika historia tunaona vitabu Injili 4 viliandikwa baada ya nyaraka nyingi, na kulikuwa na nini? Nasema hivi, vitabu vya Injili vimekuwekwa baada ya nyaraka nyingi kuwa zimeshaandikwa, yaani zimeandikwa tayari. Na ni kwa nini vitabu vya Injili vinaandikwa? Ilikuwa kwa ajili ya kuleta ushahidi kwamba huyu mtu kweli alikuwepo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bado unaweza sema kama nyaraka zimeshaandikwa, sasa ilikuwa ni lazima kani waandike vitabu vya Injili nne. Ni kwa sababu ililazimu kuandika, kwa sababu kufanya nini? Kwa ajili ya kuleta ushahidi kwamba huyo mtu kweli alikuwepo ambaye ndiye Kristo. So watu walikuwa wanainua maswali. Watu walikuwa wanainua maswali kwamba mnazungumzia Kristo nini na nini, wengine hatumjui nini na nini. Na pia na kulikuwa nini, ndio tukaona Luka pia Pia huyo Luka ameandika kitabu cha Luka na mitume na Matendo ya Mitume. Kitabu chake kimeelezea kwa sababu gani aliandika. Ukisoma Luka chapter 1:1, Luka ameelezea ni kwa sababu gani aliandika hicho kitabu. Maana kuna wakati ule watu walikuwa wanaandika mambo kuhusu Kristo, wanaandika mambo kuhusu Yesu, lakini wanachanganya hizo story. Wanaandika story za abunuwasi, yani story ambazo sio sawa. Wanatoa ushuhuda usiokuwa sawa. So ililazimu, ukiangalia Luka anaandikia mtu anaitwa Theofilo ambaye alikuwa ni msomi kweli. Theofilo ni mtu ambaye haungemshawishi hivi hivi. Angehitaji msomi mwingine. Si unajua Luka naye alikuwa pia si mchache. Alikuwa tibabu, mtibabu eh? Alikuwa? Tabibu. Alikuwa tabibu. So yeye akiandika ameandikia mkuu Theofilo. Maanake huyo jamaa alikuwa msomi sana. Haungemshawishi hivi hivi. So ilibidi ndio kumshawishi wewe umejipanga. So ukiangalia Luka 1:1 anaelezea aliona watu. Maana Luka pia alikuwa ameona watu wameandika mambo ya upuuzi kabisa kumhusu Kristo katika mwili. Akaona yeye afanye utafiti, na baada ya kupata alituma kwa Theofilo mtukufu. Akaandika na kitabu cha pili chake cha Matendo ya Mitume. Na ukisoma Matendo ya Mitume 1:1 mpaka 2 utamwona pia ameeleza mambo yale. So unaona the same story. Hapo aliandika kwamba sio tu Yesu alikuwepo, bali yani anapoandika huyu ndugu anapoandika kwa Matendo ya Mitume 1:1 mpaka 2 anaandika kwamba sio tu Yesu alikuwepo, bali pia mitume walikuwepo. Na akapeana ushahidi wote wa mambo walioyafanya au walifanya mambo yafuatayo. So ni kwa nini kitabu cha Matendo ya Mitume kimekuja kuandikwa? So kitabu cha Matendo ya Mitume pia kimeandikwa baadaye, ni nyuma nyuma pia. Ni kwa nini
Nataka kuchangia hapo kwa nini kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa.
Yeah. Yeah.
Maana niseme, maana ukiangalia Luka, mitume walikuwa wengi, lakini unaona amejikita zaidi kuelezea utume wa Paul, mtume Paulo.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na, yani kwa mfano anathibitishia watu mahali Paul ametokea, maana kuna uwezekano watu wamwamini, maana yani kunakuwa na maswali mengi kumuhusu, maana nyaraka zake ziko mingi kuanzia Rumi mpaka huku mbele.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi aelezewe iliingiaje mpaka akaokoka na huduma yake ilifanyikaje. Kwa hiyo tuseme alikuwa anathibitisha huduma ya Paulo.
Na wengine pia. Maana kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. So maana yake ameelezea pia kulikuweko na hao wengine, na pia akaelezea namna Paulo pia amekuja kupata mambo ya utume wake na akaingia katika wokovu na kumhubiri Kristo. So Luka katika Matendo ya Mitume viliandikwa baada ya nyaraka, yaani Luka hizo vitabu vya Injili na pamoja na Matendo ya Mitume vimeandikwa baada ya nyaraka nyingi kuwapo tayari. So unaona Paulo yuko Efeso mfano. Matendo ya Mitume imeandikwa wakati Paulo alikuweko wapi? Efeso. Maana ukisoma Matendo ya Mitume unaona Paulo alikuwa Efeso. So maana yake Paulo alikuweko Efeso na akawa ameshatoka huko Efeso. So huwezi andika historia ya mtu ama historia yangu mpaka siku nitakata roho ndio ifanywe nini? Iandikwe. Unaweza andika story ya mtumishi wa Times TV na anaishi. Ati kulikuweko na mtu wanakuuliza yuko. So mwenyewe yuko. Historia inaandikwa wakati
Ameondoka.
So ukiandika vile nilivyofanya kazi Nairobi wakati niko ama wakati bado niko Nairobi, naendelea na kazi na sijatimiza, hiyo itakuwa si sawa. Kuandika historia yangu kwamba namna nilivyofanya kazi Nairobi, na mimi bado niko Nairobi naendelea kufanya kazi. Hiyo sio sawa kabisa. So mambo lazima pia utumie nini? Common sense ama akili. Unajiuliza maswali kila wakati unaposoma taarifa. Usipojiuliza utapataje jibu? Maanake lazima pia uwe na maswali mwenyewe. Wengine wanasema mambo ya imani hauhitaji kujiuliza maswali. Wewe sema tu alafu uamini. Naamini huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Yaani mtu anakuambia mambo ya imani unasema tu na unaamini. Unafaa uwe na maswali pia kabla unaposema hicho kitu. Luke 24:25 inasemaje?
Luke 24:25 nasoma, nasema hivi:
Pia tutamalizia kwa hiyo.
Akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
So maana mioyo misito ndio mioyo mingumu, hiyo ndio kutokuamini, naelewa? So kwa njia rahisi aliwaambia enyi msioamini ama enyi msio na imani.
Mstari wa 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
27.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Soma 25.
25 Akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Enyi mioyo misito. Anaongelea kina nani? Walikuwa kina nani hao?
Kusoma.
Mafarisayo wamekaa kwenye akili zetu kweli. Umesema nini? Si Mafarisayo. Akina Kleopa. Hao walikuwa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanafunzi, yani walikuwa wanafunzi wa Yesu. Na si hawakuwa wale miongoni mwa 12, lakini walikuwa kati ya wanafunzi wa Yesu, walikuwa na wanafunzi wengi. So
Among the 72.
walikuwa wengi kabisa wanafunzi hao. Lakini mimi hebu niulize, unajua wakati mwingine tunachanganyikiwanga sana. Hebu sikia. Yesu amehubiri miaka mingapi? 3.5. Alijikusanyia watu. Baadhi ya watu walimwaja. So mtu akitoka kanisani kwa nini wanatandika sana? Yesu alikuwa na watu pia wakamwaja. Kwani alikuwa amekosea nini? Si ni kweli? Aliwaeleza tu injili kwamba yani mwapasa kula mwili wangu na kunywa damu yangu. Jamaa akasema hatuelewi haya. So wangekuwa wakutaka kuelewa ndio sababu wanafunzi mara mingi walikuwa na baadhi ya wanafunzi walikuwa wanamfuata farakani, wanamuuliza ulikuwa unamaanisha nini ulipokuwa unasema hicho kitu? Hao ndio watu wa kujifunza. Mtu ambaye amesikia kitu kanisani alafu anaondoka kanisani kwa sababu ati kila kimehubiriwa kimenishangaza sana, haifai kuwa hivyo. Je, uliuliza? Wanafunzi walikuwa wanafanyaje? Baadhi yao walikuwa wanauliza. Haya, Yesu akafanyaje? Yesu, hebu angalia huduma ya Yesu yote. Wanafunzi 12 ndio ambao walijulikana na ndio akawa anatembea na wao. Hebu angalia ukitaka kujua vizuri, wakati wa Pentekoste ni wangapi walikuwa kwenye juo nini kwenye pale 120 peke yake. Kwa miaka mingapi? Mitatu. Miaka mitatu walipata 120 ambao hao ndio walipata nini? Walithibitishwa kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu. So miaka mitatu Yesu alifanya huduma. Kuna watu baadhi walimwacha pia. Kuna mwingine anaitwa Paulo. Paulo pia huduma yake mpaka Paulo anasimama anatangaza, fulani ameniacha amerudi katika mambo ya dunia. So nafikiri ilikuwa rahisi. Nikisimama hapa niseme fulani ametuacha ameenda kwa mambo ya dunia, unafikiri ni rahisi? Ilikuwa jambo rahisi hivi? Na kuna uwezekano ilikuwa ni summary. Huwezi taja kila mtu.
Hebu nikuuliza, for example, ukitaka kutaja watu ambao wameshawahi kuwekwa hapa wakatoka, unaweza wataja wote? Unataja summary. So Paulo anapotaja tu baadhi, kuna uwezekano hawakuwa baadhi, walikuwa wengi. Hao wengi waliacha, alimwacha katika huduma yake. Lakini alifanyaje? Alikasa mwendo wa kumtangaza nani? Kristo. Uhitaji kukata tamaa. Ukifocus macho yako, nasema hivyo, kesho utakuwa na huduma, kesho utakuwa na huduma. Ukifocus kwa watu utatoka kwa laini. Ukifocus kwa watu, focus kwa Kristo aliyekuita. Lakini namaanisha ukifocus kwa watu, unaweza ukawa na tamaa ya kutaka wingi wa watu, wacha kwa haraka. Ujue kwamba utatumia mbinu zote, itakubidi uache ujumbe wa kweli. Maana sasa kama nahubiri neema na waji wana sasa itabidi wakija, maana si unajua watu wanapenda kusema kwamba naona kuna roho fulani zinakuandama.
Yes.
Leo tutasifunja, leo hapa tutasifunja. So itakubidi unakonga neema, unatoka kwa neema, unachanganya sheria humu ndani, alafu unasema ulisikiaje injili?
Unagonga
Yaani leo nilikuwa nasikia kuna vitu vinanisumbua, sasa vimeniachilia sasa.
yeah.
Vimeniachilia sasa. Kila Jumapili itakuwa inakula simu na ekelea mikono, wakianguka wakianguka, nafunja madhabahu, romba, toka toka toka. Yaani unachanganya neema, unakuja unachanganya sheria ndani.
Sheria
Lengo lako na kusudi una focus wapi? Kwa watu.
watu
Paulo hakubatilisha injili, alifocus katika ile injili, kufa na kufufuka kwa Kristo na namna alivyotukuzwa na matokeo yake. Usikawahi kufocus kwa watu, watakufunja moyo. Paulo angekuwa kufunjika moyo hange. Hebu fuatilia tu story ya Paulo vizuri alipokuwa kwenye huduma, utaona alipitia changamoto pia kwenye huduma. So hawa kina Kleopa ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu wanaonyesha nini? Maongezi yao, si walikuwa wanaongea. Yesu akija ndani yao katikati, yani akitembea na wao pembeni, walikuwa katika maongezi. So maongezi yao yalionyesha kuwa hawana imani kwa kilichokuwa kimefanya nini? Kimetukia. Na kilichokuwa kimetukia ambacho kwamba Kristo amefufuka, hiyo ndiyo injili. Hapo ndio kuna uzima. Hapo ndio kulikuwa na uzima. Sio wale maanake sio wale walio, sio wale 12. Sio wale 12 wanafunzi wake Yesu walio nini, ambao Kleopa walikuwa baadhi ya wale wengine. Yesu anaposema manabii wote, manake walikuwa, Yesu akizungumza manabii anazungumza nini? Maandiko yote. Yesu anaposema manabii wote, kutokuamini yote manabii waliosema, manake anamaanisha maandiko matakatifu yote.
maandiko ya
Na maandiko matakatifu ni nini? Agano la Kale lote, Mwanzo mpaka ukiweka Mathayo mpaka Revelation inaitwa Biblia sasa. Inaitwa Biblia. Ikiwa yote zinaitwa Biblia, ikiwa vitabu vyote viko ndani. Lakini katika muktadha wa inaposema maandiko alikuwa na specify vitabu vya Agano la Kale. Maandiko yanaitwa maandiko matakatifu. So tukimalizia, hawa jamaa walikuwa wajue mambo yaliyo mstari wa 26 ambao unasemaje?
6 anasema hivi: Je, haikupasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Yeah. Walikuwa wajue haleluya. Walikuwa wajue kwamba ilimpasa Kristo kufanya nini? Kupata mateso na kufufuka na kuingia katika utukufu wake, ama kuingia katika utukufu wake, maana kufufuka. Alitukuzwa. So walikuwa wajue mambo ambayo yako kwenye 26. Kutoka Musa ni kutoka kitabu cha Mwanzo. Kwa nini alianza Musa na sio Malaki?
Nataka uinue mkono wako juu. Kwa nini Yesu alianza Musa na sio Malaki?
Angeweza kuanza kwa kitabu kingine, maana Musa ndio kiini cha maandiko, na wote ambao walikuwa wanaandika walikuwa wanakita mizizi katika Musa. So Musa ndiye alikuwa mwanzo.
Ehe, jaribu pia, chukua tu jaribu.
Nimeshasema nilikuwa nataka kuongezea, maana hata Malachi alitoa kwa Musa. Kwa hiyo angeanzia Malachi kungekuwa na question mark, lakini kama akianzia Musa, hata akienda quote Malachi baadaye itaeleweka, maana wote wameanzia Musa.
Yeah. Yeah. Iko hivi, acha nipanue kabisa. Kwa nini Yesu ameanzia wapi? Mwanzo na sio Malaki. Jibu ni kwamba huwezi anza kufundisha mtoto mambo ya class, huwezi mtoto wa class 1 huwezi anza kumfundisha mambo ya class 8. Atashika kweli? Hawezi shika, atakuwa anakuangalia tu sasa unasema nini? So alianza class 1, alianzia kwenye ujumbe wenyewe, mahali ujumbe umetokea. Na pia nimeingia kwa kile Joshua wametuelezea pia. So maana yake lengo lake kuu kabisa kwamba huwezi anza kufundisha mtu mambo ambayo ni ya huku na hajajua ya nyuma. Haiwezekani uanzie kitabu mwisho wa kitabu alafu uelewe kitabu chenyewe, si ni kweli? Lazima utaanzia mwanzo wa kitabu. Mfano, unafungua kitabu cha Kutoka, unakuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unaanza kujiuliza maswali, maanake nini? Kwa sababu kama maana utajiuliza Mungu wa Yakobo, Isaka, Ibrahimu wametoka wapi? So kama umeanzia Exodus, obvious hautaelewa Exodus, ni kweli? Maana kuelewa Exodus lazima ujue hawa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kina nani. So hao unawakuta wapi? Mwanzo, si ni kweli? Kwa sababu uchaanza mwanzo, mambo yale yanapatikana mwanzo. So lazima urudi mwanzo. Na kama hakuna hicho kitabu, mfano acha tuseme vitabu havikuwa vimechumulishwa wakati ule. Vitabu havikuwa vimechumulishwa kuwa Biblia moja, vilikuwa kitabu kivyake kivyake. Wewe umeenda ukakutana na Exodus. So ukisoma inakukanganya. Unafaa utafute, uende utembee bwana kwa bookshops nini wapi bali vinauzwa, unatafuta kitabu cha Mwanzo. Sasa ukipata Mwanzo ndio utaelewa. Ndio sababu hata chumbe nyingi za watumishi wa Mungu ukianzia katikati zinakutatanisha, lakini ukitafuta mahali alianzia unakuja unamuelewa. Haleluya.
Amina.
So unaweza kuwa kwamba ukianzia Exodus unaweza kuta kwamba shida ni kwamba hukuwahi kujua kuna mwanzo. Ndio sababu unajiuliza kama haya mambo yametokea wapi, na kumbe hicho kitabu chenyewe kiko. So unaona Mungu alifanyaje? Mungu alimwahidi baba zetu. Mungu aliahidi baba zetu, si kwa kina Exodus kwenda mbele. Na ujui Mungu aliahidi baba zetu na kina nani?
Ama alichokiahidi ni nini?
Na aliahidi nini? Na hawa walioahidiwa na kina nani? So huwezi anzia kitabu mwisho ama katikati. Huwezi anzia Matendo ya Mitume. Hebu tusomee Matendo ya Mitume 30 10:38. Kimalizia 10:38 inasemaje? Unajua bado tuko kwa uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo.
Matendo ya Mitume.
Jibu la Dallas hatutajibu leo. Tutaenda taratibu.
Matendo
So utanivumilia tu tafadhali. Sawa? Sitaki, maana nikisema nijibu tutaanza kukanganya, tutakanganya maneno humu ndani. Vitu ambavyo tunaendelea kusema vinatusaidia kwamba oh, kumbe kitabu huwezi anza huku, lazima uanze huku. So unapoanza huku na sababu utaelewa nini kiko kule. Na tumepata kwamba vitu vya Musa ametumia vya kuonekana kuelezea visivyoonekana. So maji akaelewa juu ya vilindi vya maji nini na nini, kumbe si maji ya mwilini, ni Something anazungumzia. Hebu soma hapo usikie.
Acts 10:38 anasema hivi, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu
Habari, hebu acha tu habari za Yesu. Ehe.
habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Sasa ukisoma hiyo statement. Number 1, kama hujawahi kutana na kitabu cha Injili nne. Sasa utajiuliza number 1, Yesu wa Nazareti ni nani? Number 2, alitembea huko na huko, kulikuwa ni wapi? So naona sasa. So huwezi anza kitabu cha Matendo ya Mitume kama hujasoma vitabu vya nyaraka. Nini? Vitabu vya Injili nne, Mathayo mpaka Yohana. Unaanza, utakuwa na maswali, Yesu ni nani? Na hawa ni akina nani ambao wanasema aliwaponya? So unahitaji kuwatafuta Mathayo mpaka Yohana. Ukisoma Warumi unasikia Paulo kule Efeso. Mfano, utamjua Timotheo ukisoma Matendo ya Mitume na sio kitabu chake chenyewe. Huwezi mjua Timotheo ukisoma kitabu chake vizuri. Ukisoma Matendo ya Mitume utaona Timotheo yuko kule anaelezewa vizuri namna alivyokuwa. So huwezi ukamuelewa kama unasoma tu kitabu chake. Kuna namna ukirudi katika Matendo ya Mitume utaelewa. So hii inatusaidia kujua kwamba Biblia inafaa isomwe yote. Haleluya. Maana si watu huwa wanajiuliza sasa, mnasema kwamba Mungu aliondoa agano la kale sijui nini na nini na nini, so tusisome. Wao wanauliza maswali kama haya. Biblia inafaa isomwe yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Oh, na ndio sababu watu wanapotelea kwa kitabu cha Danieli, hawajui ilizungumzia nini. Watu wana conclude na Ufunuo, wanaona wanyama na alama ya
Ya. Bas, very good. Wangekuwa walimsoma Musa wakamwelewa Musa anapozungumza wanyama anamaanisha nini, wakikuta Danieli naye anasema wanyama, Ufunuo anasema wanyama, maana Danieli amejifunza kwa Musa. Yohana huyu anayeandika hivi vitabu, hiki kitabu cha Ufunuo, hata yeye amejifunza wapi?
Musa.
Kwa Musa. Mifano yote ambayo ametumia wanyama sijui nini, si hata amezungumza mti wa uzima, ametoa wapi?
Yeah.
Kwa Musa. So niambie, utaelewa vipi Ufunuo Yohana kama umuelewi Musa? So itakulazimu rudi Musa anasema nini mwanzo, alafu kisha muelewa Musa.